Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman amesema waandishi wa habari wana nguvu kubwa katika kuhakikisha nchi inakuwa na utulivu na amani ikiwa atazingatia uzalendo. Tupate taarifa zaidi.
Amesema hayo kabla ya kuwatunuku vyeti kwa wanafunzi wa Times School of Journalism tawi la Pemba TSJ kwa ngazi ya cheti na diploma huko katika ukumbi wa Makonyo mkoa wa Kusini Pemba. Aidha, amewataka waandishi wa habari kuwafichua na waingizaji na watumiaji wa madawa ya kulevya na wale wote wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto nchini.
Binafsi naamini waandishi wa habari mna mchango mkubwa katika kusaidia kufichua watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya ili kuwanusuru vijana wetu kuvuta madawa na kudhoofisha afya zao. Kwa upande wenu na upande wetu Zanzibar, tumekumbwa na tatizo la mmomonyoko wa maadili, la kuwepo kwa ongezeko la vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa chuo hicho Kiondo Mshana amesema kwa kuzingatia tunu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, TSJ makao makuu Tanzania bara iliamua kuanzisha tawi la chuo hicho kisiwani Pemba.
Nilikuwa nazunguka kuangalia redio jamii nchi nzima, nikagundua kwamba vijana wa Pemba wa TSJ Pemba ni wakubwa pia kule wanavyo huko katika redio hizi. Kwa hiyo ina maana kwamba wameweza kuonyesha uwezo wao.
Naye afisa mzamini Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Pemba, ndugu Hatib Juma Mjaja amewataka waandishi wa habari wasitosheke na walipo na waendelee kusoma na fani nyingine na wajikite zaidi katika uandishi wa habari.
Mwandishi wa habari mzuri ni yule ambaye anasoma na fani nyingine. Pale awali nilisema kama tunausomea kidogo, kwa sababu waandishi wa habari sasa tunatakiwa zaidi kwenye fani. Unapoamua kuisomea fani ya afya, alafu ukaamua kuwa mwandishi wa habari, utaweza kuandika habari nyingi na kwa kina zaidi.
Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.